Mzee alishawahi kufanya vipimo na akagundua yuko salama au hayuko salama? Au hii
Mimi sijawahi kumwambia chochote.
hujawahi kumwambia chochote? Na yeye humsikii kulalamika kwa chochote wala kwa lolote? Ngojea utaweka humu kwenye hiyo karatasi, subiri. Usingizi wako unakuwa ukoje?
Ulikuwa shida.
Ulikuwa wa shida. Kigoma kuna vyakula vingi. Unapendelea kula ugali wa muhogo, unapenda kula ugali wa mahindi?
Kipindi cha nyuma nilikuwa nakula kula sana ugali wa sembe.
Sembe.
Sembe safi.
Sasa hivi unakula ugali gani?
Sasa hivi napendelea kula muhogo.
Wa muhogo.
Baada ya kufungua fungua simu nasikia sikia, oh, sembe inaongeza ugali wa mahindi unaongeza sukari nini pressure. Nikana mimi niachana nayo.
Una sukari, una pressure?
Pressure, pressure.
Pressure ndo unayo. Sukari huna. Mama, naanza kuzungumza sasa mimi. Nilikuwa nakuuliza maswali, nashukuru sikupata majibu yote, lakini angalau nimepata mwanga. Nimekutibu kwa aina mbili ya dawa, Chamin T 4A9 na 4A5, lakini nilijiongeza kutokana na taswira ya mwili wako. Nilikuwa najua una zaidi ya kilo 100 pasipo kukupima, lakini nilifikiria kitu kimoja, niangalie kuongeza vitamini C inayotokana na miti. Ndio zile chupa mbili niliompa yule kijana akuletee. Sawa. Na wewe umezinywa kuanzia jana. Jana ilikuwa Jumamosi. Unywe kikombe kimoja asubuhi, mchana na jioni, na leo asubuhi, si ndio? Mchana hujanywa. Mchana hujanywa. Kwa umekunywa mara vikombe vingapi? Jumla vikombe 4. Sawa. Hapa tumetumia vipimo viwili. Kipimo kinachoaminika hospitali, ambao mimi sikiamini, lakini hospitali kinaaminika, na asilimia wa Tanzania wengi wanakiamini, kinaitwa Yun Gold, si ndio? Hadi dakika 14 na second 37 kinaonyesha wewe ni negative. Kipimo ambacho mimi nakiamini kilionyesha negative ndani ya sekunde 5 hadi dakika kadhaa, kimeonyesha negative. Kwa hiyo na kuongeza dakika zingine 5 kujiridhisha, lakini kwa sasa natamka nimekuacha mzima.
Vipimo vyote viwili
Alhamdulillahi rabbil alamin.
mzima kwa mujibu wa kipimo cha Unigold, kwa mujibu wa kipimo mimi ninachokiamini. Maana nimetumia vipimo viwili, ninachokiamini nyie na ninachokiamini mimi. Kwa hiyo naamini nimesikia alhamdulillah, inaonyesha ni.